Bwana Faza, kwema? Uko vizuri?
Kwema kabisa, niko vizuri kabisa.
Mbona kisukari kimepanda ndugu yangu?
Kimepanda hawa wenzetu hawa wapuuzi hawa. Hawa wana Simba wapuuzi.
Nani tena? Basi sawa, taratibu ndugu yangu.
Wanadanganyana. Umeelewa eh? Yes, sahi.
Taratibu. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Kiwanga au mjumbe.
Mjumbe.
Yes.
Bila shaka ni shabiki wa Yanga eh?
Kabisa 100%. Ndiyo kabisa.
Bwana, kwanza tuanzie tu kwa haraka haraka. Mechi rasmi inapigwa Zanzibar.
Safi kabisa.
Inapigwa
Yaani wachawi washirikina safari yao sasa imewakuta.
yaje tena?
Tuendelee. Kwa sababu Simba wanategemea sana mambo ya uchawi na ushirikina. Kama unakumbuka ile mechi ya Al Masry, uwanja ulishakamilika, serikali ilitengeneza uwanja mzuri kabisa. Wakamkataa meneja wa uwanja. Sawa, hatumtaki, hatumtaki. Wakaingia pale uwanjani na lori zima la paka na mbuzi, wakachimba ule uwanja, wakafukia vya kufukia. Mvua ilivyonyesha kwenye mechi ya robo finali, uwanja ukaharibika. Umeelewa? Serikali wenyewe wakaamua kufungia ule uwanja. Sawa? Walipokuja watu wa CAF na wenyewe wakasimenti uwanja wao ufai kwa nusu finali. Ndio maana nusu finali kachezwa wapi? Kachezwa Amani Zanzibar. Sawa? Sasa hivi wanaona kwenye finali wanataka kwenda kuleta mambo yao, waharibu miundombinu yetu ya uwanja. Hao wameshazoea kuharibu rasilimali zetu. Umeelewa? Wanataka kuchimba ule uwanja na kuharibu ili waende wakazike mambo yao ya ajabu ajabu. Sasa CAF wameliona ile, wamepeleka wapi? Zanzibar. Watapigwa mbili ugenini, watapigwa mbili nyumbani, watapigwa mtungo, sisi Waswahili tunasema.
Kwa hiyo huamini kama Simba anaweza kufanya maajabu.
Uwezo huo hana. Angekuwa na uwezo wa kufanya maajabu angekimbia Yanga tarehe 8, andika barua saa 8 usiku.
Lakini kuna msemo wa Waswahili wanasema kwamba mbwa mkali ni nyumbani kwao.
Inategemea huyo mbwa wapi sasa. Mbwa wazungu wengine hata kung'ata wang'ati. Inategemea mbwa wapi. Lakini Simba Sport Club hamna kitu. Wana hapa wanaangalia eti tuko lenki ya 4, lenki ya 4. Wewe lenki ya 4 kwa kipi ulichokuwa nacho?
Si kwa sababu ya ubora wao.
Ubora upi? Ndio maana watu wengi, sikiliza blaza, unapoisikia Real Madrid anakuwa namba 1 Ulaya ni kwa sababu gani?
Wapo finali.
Ni timu ambayo imechukua ubingwa mara nyingi. Umeelewa? Hapa kwetu Afrika eti Simba ya 4 unaiacha Berkane, unaacha TP Mazembe amechukua ubingwa. Sasa wewe unasema ubora.
Kwani kwa mfano
Ile inaitwa current form, yani kwa sasa hivi kwenye current yao form Simba ndio itajwa ya 4, lakini useme eti ubora barani Afrika kwa kipi? Wewe unakuwa bora, subiri kwanza, punguza pressure.
Simba na
Wewe unakuwa bora barani Afrika namba 4, unaikimbia timu ya tatu ya 13.
nani alikimbia sasa hapo sijajua.
Si Simba Sport Club hajaandika barua saa 8 usiku.
Simba ndo alikimbia Yanga.
Sisi tumelala tunatafuta watoto, wao wanaandika barua saa 8 usiku. Wao unasema hii timu ina ubora, waangalie upya timu bora ni ipi. Sasa kama wao wanaume kweli, waambie watufate sisi final ya CRDB. Kama kweli wanaume, kama hujaona kama juzi walivyoanza kujivunja ile na mechi na nini na Berkane. Wanaanza kujifanya wanadondoka, mara dondoka Kibu, mara dondoka huyo anajifanya kaumia ili kukwepa aibu. Wanaikimbia dabi.
Wanakimbia dabi.
Dabi ya Yanga na CRDB.